Kipindi ni Kuishi Bila Magonjwa ni Maamuzi Yako. Kinaletwa kwako na mimi DrGreyson Babishomba, Profesa. Watu wengi hufikiri au hudhania ili apone ugonjwa ambao unamsumbua ndani ya mwili lazima ameze dawa, achume sindano au atumie vidonge ndipo apone. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kupona ugonjwa wote ule ambao unakusumbua ndani ya mwili, ugonjwa ambao umesababishwa na bakteria, ugonjwa ambao umesababishwa na virusi, ugonjwa ambao umesababishwa na mtindo wa maisha. Unaweza kupona bila kutumia dawa, kidonge, sindano au kitu kingine chochote kile, isipokuwa tu kwa kuruhusu mwili ufanye kazi yake kama inavyotakiwa. Kawaida mwili hufanya kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza ni kumeng'enya chakula na kuhakikisha kile chakula kinakaa katika namna ambayo mwili utaweza kutumia sawa sawa. Jambo la pili ambao mwili wako unafanya ni kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kabisa ndani ya mwili. Inapotokea kuna shida, basi mwili wenyewe unajua namna ya kuirekebisha hiyo shida na kuhakikisha kila kitu kinakaa katika hali ambayo inatakiwa bila kutumia dawa, bila kumeza kidonge au kutumia dawa nyingine zozote zile. Isipokuwa kwa kufuata tu taratibu na kanuni ambazo zinatakiwa, basi mwili wako unaweza ukajitibia au mwili wako wenyewe ukajiponya huo ugonjwa bila kutumia dawa yoyote kabisa. Sasa katika mfululizo wa vipindi mbalimbali ambavyo huwa navitoa kupitia Africa Moja TV, leo nakufundisha jinsi ya kujitibia ugonjwa wa UTI. Ugonjwa wa UTI ni ugonjwa wa maambukizi katika njia ya mkojo. Ugonjwa huu unawasumbua sana wanawake kuliko wanaume, ingawa pia hata wanaume wanapata, lakini asilimia kubwa ugonjwa huu wanapata zaidi wanawake. Sasa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ugonjwa wa UTI, kwa sababu mara nyingi sana watu wengi wamekuwa na UTI sugu ambayo haiponi. Mtu anatumia dawa lakini bado amekuwa hawaponi. Sasa leo nakufundisha namna rahisi ya kutibia ugonjwa wa UTI bila kutumia kidonge, sindano au dawa. Kwa wewe ambaye una shida ya UTI, UTI sugu au UTI ya kawaida, basi unatakiwa kunywa glasi 10 za maji kila siku kwa muda wa siku 7. Yaani hakikisha ndani kila siku unywe glasi 10 za maji ndani ya siku 7. Utakuwa umepona kabisa ugonjwa wa UTI. Mimi ni DrGreyson Babishomba, Professor. Asante sana.